Nimetaka niwashirikishe dua ya moyo wangu, hasa najua pia na mke wangu kwa namna moja nyingine, ambayo ninaiomba nikiwa peke yangu, naomba nikiwa natembea, naomba nikiwa kanisani, naomba nikiwa popote, kwamba ikiwa Mungu hautalipa kisasi juu ya wale waliosababisha maumivu niliyoyapata, basi niondoe mimi na mke wangu duniani, tuondoe kama ulivyomwondoa mtoto wetu. Nasema haya, wako watu wanasema maombi gani unayoomba hadharani? Ningetamani tu ujue, kwa sababu moyo wako tayari uishakuwa na chuki dhidi yangu, na hata ukinishauri ukaonyesha tunakupenda, lakini una chuki. Ila nikujulishe kwamba maombi kadha wa kadha yameandikwa kwenye Biblia walioomba watu wa Mungu. Maombi aidha waliwasikia wakati wanaomba, waandishi wakaandika, au waliokuwa wameomba wameenda kuomba, waliwaambia watu kwamba nilipokuwa mlimani ama maombi yangu na dua yangu ni 1, 2, 3. Kwa hiyo kwa sababu moyo wako ulishanichukia, kwa hiyo hata ukinishauri, ukijaribu kutoa comment, lazima utoe kwa chuki, na mimi sisubiri wewe kukufurahisha, isipokuwa nitaendelea na ninachoweza kufanya, kwa sababu ningetamani na ninachojua kwamba wanadamu huwa hamwezi kuona ukubwa wa maumivu ya mtu mpaka akifa. Wanadamu, hata mgonjwa anapoumwa, hata mimi mtoto wangu alipokuwa naumwa sikuona kama maumivu yale yatafika mpaka kufa. Alipokufa ndo nikaanza, kumbe maumivu ya kiwango hiki kwa sura kama hii yanaweza kuua mtu kwa namna kama hii. Sasa mimi nina nafasi ya kuelezea maumivu ambayo kwa vyovyote vile kama Mungu hatalipa kisasi juu ya hawa ambao mpaka leo hii hakuna anayejijua kwamba kahusika kuniumiza, hakuna anayejijua. Mpaka nimejaribu kujiuliza kwamba kiumbe kinachoitwa serikali, kiumbe kitu, kwa sababu kila mtu ukimwambia wewe, kwa mfano mimi unanichukulia hatua hii, unanizuia kusajili kanisa, unanizuia kuabudu, unanishtaki na kusema nimekashifu rais au serikali, au naichukia serikali au rais. Wewe, yani naongea na wewe, aidha ni mkuu wa wilaya, naongea na wewe, aidha ni msajili, naongea na wewe ni waziri, naongea na wewe ni mwanasheria wa serikali, naongea na wewe ni askari. Wewe sasa, wewe nikuulize na kuuliza wewe, mimi hapa nimekosea? Nimekosea nini kwenye hili eneo? Haya, kwa sababu kwenye mchakato wa usajili uangalie vizuri katika ile clip niliyotoa, bomu hatari, imeanza na bomu hatari. Nimeeleza mchakato wa usajili tulimopita, wote walikuwa wanasema hutii mamlaka, wote walikuwa wanasema kwamba unakataa kusajiliwa. Nimeweka mle. Sasa kila unapomuuliza mtu, mimi nakaa na watu wa aina zote au nao kutajia wote, unamuuliza wewe sasa, wewe nilichokosea kwenye haya ni kipi kinachostahili adhabu hizi, mabaya haya, vitisho hivi, hatua hizi? Wewe naongea na wewe sasa hivi hapa, nilichokosea ni kipi? Anasema hapana, mimi sikioni ulichokosea, ila serikali, usishindane na serikali. Mimi sio tu sina mpango wa kushindana na serikali, sina mpango wa kushindana na mtu yoyote. Mimi nipo kujenga jamii, kuiweka jamii pamoja ili wasiumizane na kila mmoja apate mafanikio na maendeleo yasiyo na kumuumiza mwingine. Sina mpango wa kushindana na serikali, sina mpango wa kushindana na mtawala, sina mpango wa kushindana na mchungaji, sina mpango. Pengine ambacho unaweza ukajua unashindana kule kukosoa jambo ambalo linaweza kuleta madhara kwako na kwa mtu mwingine, ambalo hata usipotaka nikukosoe, unaweza ukaniambia tu, baba mchungaji, mimi sitakagi kukosolewa bwana, mimi nataka kusifiwa tu. Mimi sitakai, yani mimi sitakai kukosolewa mimi. Mimi sidhani kama napo naweza nikalazimisha kukukosoa, kwa sababu hatukosoi ili tukosane, tunakosoa ili tupangane. Sasa unauliza haya, mi nakuuliza wewe ni mkuu wa wilaya, nakuuliza wewe ni waziri, nakuuliza wewe ni mwanasheria wa serikali, nakuuliza wewe ni msajili, nakuuliza wewe ni mfanyakazi, wewe ni secretary, wewe ni msaidizi wa, nakuuliza wewe, nimekosea wapi katika haya? Sema hapana, mimi sioni kosa, ila serikali imeniagiza nitume kwa huyo serikali. Yeye anaishi wapi? Kiumbe gani ambaye yeye hakosei? Kiumbe gani ambaye haoni anaonea watu? Kiumbe gani ambaye haoni anaumiza watu? Kiumbe gani ambaye yeye hanaga kukosea? Yeye hakoseagi, haumizagi, hawezi kutubu, hawezi kuonyesha hapa. Yeye ni kuagiza tu. Yeye kazi yake ni kuagiza tu, huyu achukuliwe hatua, huyu afungwe, huyu afungiwe kanisa. Yeye, mimi namuomba huyo serikali, huyo serikali. Haya, wewe mkuu wa wilaya, wewe dasi, wewe waziri, wewe msajili, wewe mwanasheria, wewe nikijadiliana na wewe huo ni kosa. Wewe huo ni kosa. Naomba basi huyo serikali nionyeshe anakoishi, kwa sababu naamini ukienda mpaka kwa rais ambako ndo inaonekana ndiye anayetuma, ndiye anayeagiza, au kwenye kinachoitwa vyombo vya rais. Ukienda kwa rais anakuambia serikali ni ya wananchi, anakuambia sisi serikali, yani akijijumlisha yeye na wananchi wote. Sasa na mimi nikiwemo serikali, na mimi kwa maana hiyo naweza nakuwa sehemu ya serikali au mwenye serikali. Wanasema serikali ni ya wananchi wote, isipokuwa watu wapo wanao wawakilisha, na nadhani kwa mema, sio kwa maumivu. Unauliza huyo serikali anaishi wapi? Je, ni roho isiyo na mwili? Yaani yeye kuumiza watu ni sehemu ya utendaji wake, na haumii, hakosei, hawezi kutubu, hawezi kujadiliana na mtu, hawezi kuhojiana na mtu. Yeye kazi yake ni matamko na hatua dhidi ya mtu anayetaka kumuumiza, iwe anakosa au hana kosa. Maombi yangu kwa leo ni kujulisha jambo hili kwa ufupi. Maombi yangu nimesema, Mungu, kwenye sakata hii naomba unitafutie serikali anakoishi, na ikiwezekana muonyeshe nilivyoumia, aumie, umuonyeshe nilivyoumia. Lipa kisasi Mungu kwa niaba yangu. Mimi siwezi kulipa kisasi, ila Mungu lipa kwa niaba yangu. Huyu unaona mtu unachukua hatua wewe, unaliona jambo ni jema, jambo sio baya, unachukua hatua ya kumwadhibu mtu, kumuumiza mtu, linapoleta mabaya unahojiwa, unaulizwa, sasa wewe ili unanifanyia kwa ajili ya nini? Anasema sio mimi nadhani uliona tu. Mimi uliona, niliona ili jambo ni jema, ila ni serikali, vyombo vya serikali. Hicho chombo, huyo chombo ni nani? Kwa nini yeye hawezi kujadiliana na watu wanaoumia? Huyo chombo ni nani? Nasema Mungu, nimesema Mungu, nitafutie huo chombo, hivyo vyombo, kila chombo ambacho chenyewe kazi yake ni kuumiza watu, ni kuumiza watu ambao hawajakosa chochote, ni kuumiza watu, kufungia watu wasiabudu ambao hawana kosa lolote.
Kosa lao pengine kuacha bangi, kosa lao kuacha pombe, kosa lao kuacha umalaya, kosa lao kutenda mema, kusaidia watu wasiojiweza. Huyo chombo ambaye yeye ana mamlaka ya kuwaumiza watu kama hao, huyo chombo najua hakuna anayeweza kunitafutia. Hakuna anayeweza kunitafutia. Mimi siwezi kushtaki popote. Mimi siwezi kushtaki popote. Nitakushtaki wapi? Nitakushtaki wapi? Mimi pengine wewe mwenye wewe ndo una magereza, una polisi, una mahali pa kuniweka. Mimi sishtaki mtu, mimi nashtaki kwa Mungu. Nashtaki kwa Mungu na kwa watu wenye mapenzi mema, watu wenye nia njema. Kwani unaongea haya? Naongea kwa sababu Mungu wakati mwingine uwakilishi wake ni watu. Watu waweze kufahamu kiwango cha maumivu ulionayo, kwa sababu upande wa pili sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye maeneo fulani sauti ya haki iliyo na watu wengi ni sauti ya Mungu. Kwa ni vema watu wengi wenye nia njema, wenye moyo wa haki wajue uhalisia. Maombi ninayoomba kwa sasa, Mungu nitafutie kiumba naitwa serikali. Mimi nachojua, kiongozi yoyote mwenye mamlaka yoyote, unapoamua lolote unajiita wewe ni serikali. Likiharibika tu, likiwa baya tu, haujiingizi mle. Haujiingizi mle, unaanza serikali. Ni tamko, nimetumwa, nimeagizwa. Sasa mimi maombi yangu ninayoomba ni haya: kila uliyehusika kuniumiza kwa njia yote, kwa sababu hapa wote wanacheka, yani wote wanashangaa, hey, ila waliofanya hivi, ila waliomsumbua Mbarikiwa hivi, ila wanaotoa tamko kwa Mbarikiwa achukuliwa hatua hizi. Yaani yeye anatamka na yeye yumo, na yeye amehusika, na yeye anahusika, na anapohusika anasema mimi natekeleza tu sheria. Natekeleza tu sheria. Sheria hizi ndugu, kwanza tafsiri yake sio hiyo, maana yake sio hiyo, matumizi yake sio hayo. Natekeleza sheria za serikali, nimetumwa. Linapoharibika tu anasema mimi uliniona nilikuwa mwema, nilikuwa mema wenyewe. Kwa hiyo mimi kwa yote haya, mimi mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, yote haya yanayoendelea juu yangu, yote, hakuna hata mmoja, yani kwa nyaraka zote nilizotoa katika ile mchakato wa usajili, hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja anayesema mimi ninakosa sehemu yoyote. Kamuulize yoyote, kamuulize yoyote, anakwambia serikali. Unaambia nionyesheni serikali anaishi wapi? Nikamuone serikali, nikamuulize nimekosa nini katika hiki. Anakwambia serikali, vyombo. Mimi nimemwambia Mungu nitafutie huyu serikali. Nitafutie, ila kila aliyehusika kugusa mchakato wangu alikuwa na wajibu wa kuruhusu watu tuabudu, kwa sababu kuabudu ni hatuombi kibali. Kuabudu tunatoa taarifa kwa namna tunavyoabudu ambavyo hatuvunji sheria. Wewe pima tu, tunaiba hapana, tunaongea uongo hapana, tunatapeli watu hapana. Wewe yapime hayo, lakini uwezi ukatupangia tuombe masaa mangapi, uwezi ukatupangia ukatulazimisha mali lazima ziwe za pamoja. Hapana, hapana. Uwezi ukapanga hiyo mali, ndio chanzo cha migogoro. Kuabudu siku zote kunakutanisha watu wanaohamasishana kutenda mema. Ukishaona kuabudu kunaanza kukusanya mali za pamoja, kumesha hama kwenye kusudi. Kuabudu ni kusaidiana kama wanafunzi wa Yesu, kuchukua chakula cha huyu kumpa huyu, kuchukua chakula kumpa huyu, au kama huyu atatoa vitu atawapa watu wengine wale washibe waendelee na maisha. Kuabudu hakukusanyi mali za pamoja za kwenda kushtakiana mahakamani, nani mwenye uhalali wa kutumia hii, nani mwenye uhalali wa kutumia hii.
Hata jana niliongea kitu nikasema kwamba wanaotaka mali ziwe za jumuiya ni wavivu, kwa sababu ukishindwa kufanya kazi,
Ni wavivu Yaani wanaotaka mali ziwe za pamoja, ziwe za shirika, wavivu.
kwa sababu kama una akili ya kufanya kazi, kuzalisha kila leo, kuna ubaya gani leo ukatoa? Kwa sababu si nimepona mimi, natoa leo hapa, nasema hiki kijenge, hiki kifanye hivi, Na nikiamua kuondoka ama huyo mtu akiondoka, si mimi nafanya kazi, naendelea kuzalisha, naenda tena kununua hata pengine.
Mfano nimesema na mimi jana kidogo kwenye ibada niliongea. Nikasema hivi, nilisema mbele za watu.
Ndiyo.
Sema hapa kanisani nani anafahamu ninunua uwanja shilingi ngapi? Wakasema hapana. Nani anafahamu tofali nilifyatua kwa gharama gani? Wakasema hapana. Nani anayefahamu nilijenga majengo haya yote haya 90% yaliyoko hapa ambayo wote mlikuja kuyakuta? Nani anajua? Hapana. Vyombo vya kanisa.
Tulifyatua kwa mikono yetu wenyewe.
Vyombo vya kanisa, nani anajua ninunua shilingi ngapi?
Hapana.
Ninunua wapi? Hapana. Mimi nimewekeza hapa kanisani zaidi ya milioni 30, 50 ngapi huko.
Nyingi sana.
Nimewekeza. Yani nimeweka nikakualika wewe uje usali nikusaidie mbinu za kuishi na kufanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa.
Ndiyo.
Wewe unakuja nimekuombea umepona vidonda vya tumbo, umepona macho, umepona kifafa.
Kifafa.
Nimekuombea ukatoa shilingi 10,000 ukamshukuru Mungu. Ile 10,000 nikanunua rangi nikapaka. Tayari hiyo inahalalisha mali hizi 1,000 uliotoa wewe au vile ulivyokuja tu wewe, vile ulivyokuja tu wewe, uende hujatoa hata chochote. Niwahi kuona Tukuyu Kasanga kanisa la PCGT. Huwa nalisema siku zote. Mimi nilikuwa pale wakati najengwa. Kuna mzee wa kanisa mmoja ambaye wakati najenga alitoaga mfuko mmoja wa simenti. Mimi ndo niliouona katika jengo zima. Sasa kuchipua mambo mengine.
Ndiyo.
Mchungaji yule aliuza ng'ombe, mchungaji yule aliuza mashamba, akajenga lile jengo akamaliza.
Ndiyo.
Akaja kupinduliwa na yule mzee aliyetoa mfuko mmoja wa simenti kwamba hii mali ya taasisi.
Mfuko mmoja. Ndio hapo tunajiuliza kwamba hivi
Hiyo mali ni ya taasisi.
kuna nini?
Nikasema mimi nimetoa milioni 50, zaidi ya milioni 50 nimewekeza, nikakualika wewe uje nikusaidie akili ya vile nilivyofika hapa. Wewe unakuja unatoa pengine 1,000 sadaka ya kushukuru Mungu aliyekusaidia. Tayari hiyo mali ni yetu wote. Hiyo mali ni ya taasisi. Tena shukuru, sio nimekwambia changia ili mali ziwe zote. Kati ya milioni 50 na 1,000 hizo mali za taasisi. Ndio maana nimeelewa sana lugha yako, nasema wanaotaka mali ziwe za pamoja ni wavivu, wavivu kwa sababu wanataka kwa njia hiyo ale jasho la mtu.
Ni uvivu.
Mimi nina watoto zaidi na makanisa zaidi ya 50 kote huko aliko huko Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Songea, wapi wapi, Chato, Nyakanazi na maeneo kadha wa kadha.
Songea, wapi, sijui Karatu. Ndio.
Wamejenga kwenye maeneo yao, wamejenga kwa gharama zao. Basi tukitofautiana,
Uchukue.
niandike kwenye katiba, tukitofautiana mitazamo wanahenya wenyewe kule. Tukitofautiana mtazamo, mali ile ya taasisi. Niko unavyojua nalala njaa wajenge kule.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo kuna mtu anasema nasimamia sheria za nchi.
Lakini sasa pamoja na hayo, pamoja na kufanya vitu hivyo viwe vya taasisi, lakini migogoro haiishi.
Kazi ya huyu ambaye anamuita sheria au serikali, kwa sababu sheria yenyewe hakuna sheria. Kwanza hakuna sheria inayotambua kanisa. Kwa sheria itabumbwa bumbu, itatafuta tu mahali fulani. Kwa hicho anachokisingizia kwamba sheria, anachokisingizia kwamba serikali, hicho kazi yake ni kuleta mgogoro, kwa sababu yani ufanya ili aonekane nafanya kazi ni kuchomeka chomeka migogoro, kwa sababu huwezi ukalazimisha watu mali ziwe za pamoja zilizotafutwa na mmoja aliyewaalika wengine waje tu wakae wajifunze alivyostawi, alivyofanikiwa, alivyopiga hatua mpaka hapo.
Ndio.
Sasa mimi nimesema namuomba Mungu anitafutie huyu mtu anakoishi na anilipie kisasi. Anilipie kisasi na watu wote waje wajue hiki amepigwa huyu kwa sababu alihusika kumuumiza Mbarikiwa. Alihusika. Na nimesema hivi, yeyote ambaye faili langu lilipita kwenye mikono yako, yoyote ambaye nilikupigia simu na kabisa ulikuwa na mamlaka juu ya watu fulani walio chini yako, alafu ukaamua kusema wewe hauhusiki na husika serikali, ukaacha maumivu haya, madhira haya na mabaya haya, na bado unaendelea ni mtumishi sijui wa nini, sijui sasa wa huyo serikali sasa bado kwa maana nyingine, yale ulionifanyia mimi, vile ulivyopuuza maumivu ninayoyapata mimi, vile ulivyotoa matamko ya mimi niteswe, Nifungiwe kanisa, nijaribu nishtakiwe, nipigishwe safari za kutosha za polisi, na wakati huo ikiwezekana mchakato na mpango nifungwe nikiwa ndani, nikiwa kaburini, nikiwa popote. Na nimemwambia Mungu siwezi mimi kama hutamlipa, kwa sababu sasa hivi nilichoona hakuna, yani tamko la mtu aliye na kanafasi fulani na kacheo fulani na kakazi fulani, yani anayepata mshahara kwenye nafasi yoyote, kuanzia afisa mtendaji, yani anayepata kamshahara, yani nafasi yoyote, tamko lake yeye ndo Mungu, hilo ndo la mwisho. Kama kuna Mungu mwingine ni bosi wake, hakuna Mungu mwingine. Yani moja ya kitu ambacho nimejua sasa hivi, yeyote unayeitwa una mamlaka, mimi nasema yeyote aliyeajiriwa anayepata kamshahara, anayemwogopa anaogopa aliye juu yake tu. Hakuna Mungu anayeogopa na anayemjua. Yako tu maneno, zitiini mamlaka, zitiini mamlaka. Yani mamlaka yenyewe ndo ya kuitii peke yake, yenyewe haina mtu inayemtii, haina mtu inayemwogopa, haina mtu wa Mungu ambaye inaweza kasema kwa huyu acha nisitende mabaya haya, huyu atanikemea, huyu atanishauri, huyu atanielekeza. Ukishauri, ukielekeza, adui wa serikali, unakashifu rais, unakashifu viongozi, yani hakuna unayetakiwa kuelekezwa, hakuna unayetakiwa kuelekezwa, hakuna unayetakiwa kuambiwa jambo lolote.
Mimi nafikiri
Wewe inatakiwa unavyoambiwa uandikiwe barua, ufuatwe kwa siri. Toka asubuhi unatamka matamko, kuna watu wanaumia, unaongea hili kuna makosa, unaongea hili kuna makosa, unaongea hili kuna makosa. Toka asubuhi unaandikiwa barua saa 5:06 uliongea hili ulikosea hapa. Saa 5:07 uliongea hili ukakosea hapa. Saa 8:02 uliongea hili ukakosea hapa. Yani hiyo barua si ijumlishwe kwa siku nzima, kila siku, si baada ya saa 1, si baada ya masaa 6. Kinywa ndo njia rahisi ya kuweka mambo sawa. Kwa kinywa mambo yanaharibika, kwa kinywa mambo yanatengenezeka. Mwisho wa siku, baada ya kusovu mambo kadha wa kadha kwa kinywa na mazungumzo na maelekezo, ndipo baada ya mwezi au baada ya muda fulani yanaandikwa mambo kama kumbukumbu ya mambo yaliyotatuliwa. Lakini sasa hivi nasikia hutakiwi kuonywa, yani hata kama unataka kukanyaga mtu hukujua kuna kitu nyuma, mtu akisema hapana hapana hapana, kuna jambo nyuma, simama, hapana, muandikie barua. Hasa kama ana nafasi fulani inayompa kupokea kamshahara katika mali ya umma, huyo hatakiwi kuambiwa jambo hili ni kosa. Huyo anatakiwa umtafute private, umtafute kwenye vikao, umtafute nyumbani kwake. Hatakiwi useme huyu kakosea, unamvunjia heshima. Jamani, ukitenda mema utapata kibali. Yesu anasema yanalosemwa kwa siri nayofanya kwa siri tangazeni juu ya paa. Ubinadamu ni kuonyana, kushauriana. Unavyoambiwa baya mbele za wote, ndipo unapokuwa makini kuto kukosea. Kwa ukali, kwa ubize. Nani akutafute kila saa private? Mbona mnajaribu kuishi kuleta kanuni za kishetani duniani? Nani akutafute kila mara kuandikie barua kwa makosa yanayofanyika kila saa? Unapoongea kuna kosa inafanyika. Kuandika ni majumuisho baada ya mambo kadha wa kadha kutatulika. Lakini kwa sababu kuna watu mmeshajipa mamlaka, na hakuna mnachoogopa na hakuna mnayemwogopa chini ya jua. Ya unayemwogopa ni mtu tu ambaye ana mshahara kuliko wewe au ana kanafasi fulani. Sio mtu wa Mungu, sio sauti ya Mungu. Yaani mtu wa Mungu ndio mshafuta, hayupo, ni matapeli watupu. Mimi nimesema na niwekwe popote ambapo nitawekwa, ila Mungu nilipie kisasi. Kwa sababu hapa hakuna, yani wote wanashangaa, hey, wamemuonea. Yani wote wamemuonea. Mimi wala hata alivyonitaja hapa, hata alivyoniongelea hapa, mimi nilitimiza tu ya serikali. Nilitimiza na mimi nilikuuliza wewe, serikali anaishi wapi? Huyo serikali nani? Nilitimiza tu ya serikali. Lilikuwa tamko, lilikuwa agizo. Ndio maana nitamani, samani mke wangu nitakupa.
hii dunia
Nitamani hata kuambia Baadhi ya askari na polisi, nitamani kuambia msisukumiwe jumba bovu, msisukumiwe hii laana, ili jambo lilikofika huku sasa, mhukumu atakaye hukumu wa kweli, kwa sababu hakuna anayejijua anakosa. Zaidi ya yote, pengine makosa anayo Mbarikiwa na Mbarikiwa ndo ambaye inatakiwa adhabu zingine, afungwe, afungiwe kanisa. Nasema wote mliobaki huku mbele, mahakama kama nafika huko, nilionya nikiwa Chato wakati nimepewa tu barua kwamba funga kanisa. Nisema polisi, maaskari, kuweni makini na jambo hili. Msinitese, sijakosea. Msiagizwe tu mteseni mtu huyo. Msiagizwe tu mteseni mtu huyo, sijakosea. Inawezekana busara hiyo, maneno yale huenda mliyasikia ama ni busara yenu tu imewaongoza. Nimesema na watahadharisha polisi, msisukumiwe jumba bovu kwamba huyu mumtese, mumfunge, anakosa. Asante mamlaka fulani na watu fulani ambao mlipoambiwa huyu mfungeni, mteseni, mfanyeni hiki, mlihoji kakosa nini? Kafungiwa asiabudu. Mlihoji tena mkauliza kakosa nini? Sasa kafungiwa, kakosa nini? Ndipo mwingine kajitokeza ambalo alimo kwenye maandishi ya ile barua, ndipo kaanza kusema alichokosa anakashifu serikali. Sema wapi? Tuonyesheni wapi anamkashifu rais wapi? Nasema hivi, ndugu zangu polisi, ndugu zangu mahakama, mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Mwanangu amekufa hapa. Hakuna, yani hapa kwa sasa sisubiri hata usajili. Siwezi kubadilishana usajili na kifo cha mwanangu. Hapa nilipo, kama kuna mtu atasajili, asajili maisha ninayoishi, tunavyoabudu, na document tuishapeleka za aina 5, 10, 10, achague moja kati ya zile, kwa sababu moja kati ya zile tulizopeleka ndio uhalisia wa kuabudu kwetu. Ndio uhalisia wa kuabudu kwetu. Moja kati ya zile zote wanazo. Walizotaka tuandike wanavyotaka, tuliandika, tulizoandika tulivyo tuliwapa. Zote wanazo. Kwa hiyo watakitaka kusajili wasajili. Hawajataka watuweke wanapotaka. Ila ninachosema, polisi, mahakama, msisukumiwe jumba bovu, msiingie kwenye laana hii, kwa sababu sasa kati ya mimi na wote waliohusika mimi kuumia hivi, hakuna aliyekosea. Mimi nimesema Mungu amua kati yetu. Amua. Mimi adhabu ambayo unipe, adhabu ambayo unipe Mungu, mimi ninayokuomba, iwe nimekosea au hutaki kuwalipa kisasi hawa walioniumiza hivi. Adhabu ambayo nipe mimi Mungu, mimi aniondoe, sio mimi tu na mke wangu, aniondoe, kwa sababu maana ya kuishi tena duniani nikiwa naona bado mnaendelea kuupiga mwingi ambao mmepelekea maumivu haya nilionayo, mnaendelea kusherehekea, kucheka, kufurahi, kupongezana, tumemkomoa, tumemnyosha. Hapana, mninyoshe vizuri niondoke, na kama sivyo, kwa sababu yote haya yanaweza katafsirika ni makosa, basi nifungwe. Nifungwe kama nako kufungwa nako na kujumuishwa mateso, mimi nachojua vyovyote iwavyo, ila kwa hapa nimesema askari, msiingie kwenye mtego huu, msiingie kwenye jumba bovu hili, msiingie kwenye laana hii. Hapa yalipo mhukumu wa haki na wa kweli ataenda kuhukumu na atamgusa kila aliyegusa chochote kwa kulinda kazi yake tu, akaita serikali, kwa kulinda sheria ambazo tafsiri yake sio hiyo, ila tu kwa kuwa ndani yake ana roho mbaya, akataka watu fulani waumie kama yeye anavyojiumiza kwa maovu pengine anayofanya. Akalinda kitu alichoita sheria, kwa sababu nenda kamuulize mtu yoyote, sheria inayoongoza watu, mchungaji lazima akasome ndipo awe mchungaji, awe na cheti. Sheria hamna. Ila mtu anaamua kwa wivu alionao, anaamua kwa ubaya wa moyo alionao kushikilia kitu cha kumlazimisha mhubiri aikane Biblia ili yeye ajifurahishe, Afurahishe waliomtuma, kwa sababu wako viongozi wa dini waliokuwa wanashinikiza vitu vya aina hiyo ili wawe na wateja wengi kwenye vyuo, ili wamkandamize Mbarikiwa naye awe muovu, kwa sababu kusoma Biblia ni kujaribu kuchakachua maana halisi, kwa sababu haya ni maagizo. Usizini, acha kuzini, full stop. Usiibe, acha kuiba, full stop. Usishuhudie uongo, acha uongo, full stop. Usitamani mke wa ndugu yako, acha, full stop. Yani yenyewe ni agizo, acha. Ndio maana Yesu akusema atakayesoma, alisema atakayetenda. Atakayetenda yaliyoagizwa humu atajua na maarifa na ufahamu alio nao Mbarikiwa. Atajua na ufahamu alio nao Yesu unatoka wapi. Tunapata maarifa kwa kutii tulichoagizwa kutenda, sio kwa kusomea kukichakachua. Unajaza vimalaya kanisani, nasema wote tumeoza, wote tumeoza, kwa sababu umeoza wewe, mimi sijaoza. Ndio maana tukija kanisani uwezi ukaona walioozaoza, uwezi ukaona. Umeoza wewe, unaanza kusema wote tumeoza. Umeozeshwa na hicho ulichoita elimu ya Biblia. Yesu alisoma wapi? Petro alisoma wapi? Elia alisoma wapi? Musa alisoma wapi? Nani alisoma akapata cheti, degree, diploma, doctor? Mnadanganywa na wazungu, kila kitu mnaita cha kusomea. Somea kuibia watu, somea kutapeli watu, somea kunyanyasa watu, lakini kuongoza watu wa Mungu, acha uovu wewe, alafu waambie watu acheni uovu kama nilivyoacha mimi. Ndugu zangu maskari, ndugu zangu mahakama, ndugu zangu maskari ambao sasa pengine mtasukumiwa jumba bovu, mteseni huyo, msishiriki hili laana, kwa sababu Mungu anaingia kwenye hukumu, ataingia kwenye hukumu. Mimi kufungwa sio shida, mimi kuteswa sio shida, si zaidi ya, yani sio kufungwa tu. Hapa nilipo moyo wangu kama sijui, yani hapa nilipo moyo wangu teso lolote utakalo nipiga, ukinipiga huku mimi najiegeza tu, Mungu nichukue moja kwa moja. Ukipiga teke kichwani nasema Mungu chukua moja kwa moja, kwa sababu umeamua usilipe kisasi juu ya hawa wanaonitesa, niondoe mimi. Kwa hiyo mimi hakuna sehemu utakayoniweka utakuwa umenikomoa. Lakini ningetamani kwa busara, afadhali mpoteze kazi, afadhali mpoteze kazi, kwa sababu kazi unaweza ukaja kupoteza uhai kwenye sakata hili na jambo hili. Na wasi, ikiwa mnaona ninakosa, chukueni hatua hizo. Unaona sina kosa, kama alivyoshauriwa Pilato na mkewe, akasema huyo mtu hana hatia, usijihusishe naye. Huyo anayeitwa serikali ambaye hajulikani aliko, hawezi kuhojiana, hawezi kushauriana, hawezi kuongea na mtu kwamba umekosea wapi. Yeye kazi yake ni kuadhibu. Kwa mtu ambaye mwisho wa siku ukianza kumhadisia, muonyeshe nyaraka sasa, mimi nilipita hapa, nilipita hapa, nilipita hapa, anakuambia hey, kumbe ukukosea. Sema sasa, kwa nini hukunioji? Unatuma tu adhabu. Kwa nini hatukuongea? Wewe ni kiumbe wa aina gani ambaye huwezi ukaongea na mchungaji, huwezi ukaongea na mhubiri wa watu ambaye nimehubiri miaka 12 wazi wazi nchi nzima, kwa neema kubwa, kwa baraka kubwa, kwa msaada mkubwa wa kuokoa watu. Leo hii huwezi kuzungumza naye. Nini? Vyombo vimeagiza. Vyombo vinaishi wapi? Mimi ninachojua vyombo ni watu. Katikati ya vyombo hivyo, vyombo vya rais, vyombo vya kisheria, vyombo vyote, pana mtu pale ambaye lazima abainishe kosa ni 1 2 3, muhojiane kwa kosa hili ndugu, pana shida 1 2 3. Tueleweshane, tulikaa wapi, tuliongea wapi, ulioji nini? Na wasi. Lakini Mungu usipolipa kisasi, na ila ninachosema kwa sababu hakuna anayejielewa, anayejua amehusika, kuanzia afisa mtendaji wa mtaa wa Ntengule, watu wa masijala wa wilaya ya Mbeya, na yeyote ambaye sakata langu tangu limeanza, kiongozi wa dini yoyote, tangu limeanza, ndani yake ulifanya usumbufu wa aina fulani, ukwamishaji wa aina fulani, aidha kwa sababu unahisi umetumwa, umewekwa hivyo ili ufanye usumbufu huo, Mungu na anilipie kisasi. Ulikuwa na nafasi fulani ya juu Nikakusii, nisikilize. Nisikilize naonewa. Nisikilize na kuhamishwa. Nisikilize natishiwa. Ukaendelea kuupiga mwingi uliokuwa unaupiga. Mungu na anilipie kisasi. Anilipie kisasi. Anilipie kisasi. Uweze kujua namna ile ambayo uliacha haujahusika kwenye maisha yangu imeleta madhara kiasi gani kwenye maisha yangu. Uonje na wewe, uonje na wewe. Hayo ndio maneno ambayo leo ningetaka yafahamike, na nikiwa hai sijawa hai. Katika kitabu fulani hapa, kabla hajasoma mke wangu hapa kumalizia, kitabu fulani cha Ufunuo wa Yohana, waliomba watu hawa, waliomba Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9, sema, na alipoifungua muhuri ya 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hata lini kutokuhukumu? Hata lini kutokulipiza kisasi juu ya hao waliotutesa? Kwa hiyo hata kama nitaondoka duniani, kwa sababu siwezi kukaa kwenye dunia, sisikii kwenda kuhubiri mkutano wowote unahubiri watu kwa gharama kubwa, kwa mateso makubwa, kwa namna nyingi, wanaokoka vibaka, unawasaidia kwa gharama kubwa, unawapa mitaji, unawapa chakula, wanakuja wanasimama, wanaendelea vizuri. Anakuja mtu ambaye anasema nimetumwa, nimeagizwa, wote sambaratika, nimeagizwa ni wasambaratike, nirudi tena. Kwa sababu kama sasa hivi tupo hapa tunasubiri kusambaratishwa. Tumesema sasa tusambaratike, twende wapi? Kote tutapigwa. Waliokuwa wanatembea na waume za watu wanasema tutakao kwenda huko tutapigwa. Waliokuwa wanavunja nyumba za watu sema tukienda huko tutapigwa. Waliokuwa wanaiba vya watu wanasema tukienda huko tutapigwa. Kwa hiyo afadhali hao ambao wenyewe sisi kubadilika na kuwa wema ndio tutaamkia mochwari. Waje tuamkie mochwari, ndio wanangu walichosema. Kwa hiyo hatujaruhusiwa na mtu mpaka hapa. Ila tu sasa kote tukitoka tutapigwa. Kote tukitoka tutauawa. Afadhali tuje tufie kwenye mikono ya wewe ambaye pengine ndo serikali ambayo unachukia, unakataa, huamini, hupendi watu kuacha tabia mbaya. Tufie mikononi mwako. Ndo tunachosubiri sasa. Ndo tunachosubiri sasa. Njoo wewe uchukue hatua hizo. Uchukue hatua hizo. Sijui mkangu. Najua nimekatisha mengi sana na bila shaka na pointi zako zimepotea.
Mimi nafikiri kwamba tungepata tu nafasi nzuri ya kuachiwa huru, nafikiri Tanzania hii isingekuwa hivi ilivyo, kwa sababu hata jana tulikuwa tunaongea na ndugu yangu mmoja anasema hivi, ukimwona mtu mwema yupo anafanya kitu chema, huyo mtu msapoti sana, kwa sababu anaibadilisha ni Tanzania nzima, sio anabadilisha ukoo wake.
Ndio
Kwa sababu huyu mtu ni anafungua watu. Na anasema kwamba ukisoma katika Timotheo, kama mtu hutaki kuonywa, unasema ndugu, mimi naomba uniache, kwa sababu tayari anakuwa alishakuonya. Unasema ndugu, mimi naomba uniache, nitaendelea hivi hivi, kuliko uanze kukimbia kufunga ibada, kuwafungia watu ambao wameacha bangi la kuwafungia watoke au hawana makosa. Sasa kama umeonywa, Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Naam.
Uwakemee wale wadumuo, sio wa kanisani kwenu, wale
wadumuo walio popote,
walio popote. Na Injili inasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Naam. Naam.
Kwa hiyo haya makemeo yanatoka kwa makusudi. We kama kukemewa hakukuhusu, hujafanya hicho, kinakuuma nini? Mimi nakumbuka niliwahi kusingiziwa sana tu, yani huyu mtoto amezini, huyu amezini. Nilijikalia kimya nikasema Bwana, hebu yadhihirishe haya mambo.
Nani asemwi? Nani asemwi?
Yadhihirishe hayo mambo.
Nani asemwi? Nani asemwi dunia? Nani asemwi? Kwani mpaka leo hatusemwi?
Mpaka sasa hivi.
Mpaka leo hatusemi. Kuna kijana mmoja anaitwa Kuhani Mwakalambo, si Kuhani Mlawi, si Kuhani nani? Kijana mmoja mwimbaji.
Ndio.
Anasema mtoto amekufa, Alipata ajali, hakumpeleka hospitali, alipokuwa naumwa hakupeleka hospitali, sio nini, kijana mwingine kasapoti wakasapoti.
Hawakumpeleka hospitali. Kusema
Tumeshachukua, weka ndani huyo huyo.
hapana, hapana.
Wakati mwingine mweleweshe tu, mweleweshe ndugu, haya mambo hayakuwa 1 2 3. Ukweli ilikuwa 1 2 3.
Na mimi
Mnamaliza ubabe ubabe tu, kisa wewe una mamlaka ya kuweza kumtia mtu ndani, kumtesa, kumuumiza. Utatesa na mtu wa Mungu ambaye Mungu anaweza akamlipia kisasi. Wewe sio mtu wa mwisho wewe. Yaani asikudanganye mtu hata kama watu wote watatetemeka mbele yako. Yaani wewe sio mtu wa mwisho. Yuko Mungu mhukumu wa haki. Yuko Mungu, na kwa kuwa nimeguswa mimi mtu wa Mungu mimi, basi ye mwenyewe ndo atatafsiri mimi ni wa kwake au na mimi tapeli tapeli, muhuni muhuni, kama wahuni walio barabarani humu. Mungu na hukumu kati yangu na wote mliohusika juu ya madhira na mabaya na maumivu haya nilionayo, na hukumu. Na hukumu. Kama wewe ni kiongozi, wa kazi yako ni kupokea tu lolote lilioko. Ukiambiwa piga ni kupiga, funga ni kufunga, fungia ni kufungia. Yani wewe una uwezo wa kumhoji huyu wa huku chini, kusikiliza facts zake, kusikiliza maelezo yake, ukarudisha kwa huyu wa juu kwamba ndugu, lakini huyu hajakosa, tujadiliane vizuri. Wewe kazi yako ni kuumiza. Mwisho wa siku ukiumiza, unaambiwa, unasema ni serikali, niliambiwa. Nataka nikwambie, na ndio maana nimetoa angalizo kubwa sana kwa maskari. Wako watu walitumwa kwenda kuwatupa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto. Walianzia kwanza waliokwenda kuwatupa kuangamia, ndipo baadaye mfalme akaanza kula nyasi. Mfalme akaja kula nyasi kwa sababu sasa ya fujo fujo zake za aina hiyo. Mtu wa Mungu ni tofauti na nabii anayepiga hela barabarani anasema toa mubarikiwe, sio anauzia watu chumvi, anauzia watu maji. Au askofu anayekaa Dar es Salaam, anakaa Dodoma, anazunguka kwenye kiti, anaagiza watu wachunga, watu wanalala na njaa, yeye anaendesha gari kali mjini. Mtu wa Mungu tofauti na hao. Ndio maana hao mnaona ni vigeugeu, wanaweza kupangwa wasifie hata kisicho cha kusifia na wanasifia. Lakini mtu wa Mungu amenyoka kama chuma cha pua, na sheria na mpango wa Mungu juu yake umesimama na haubadiliki. Na Mungu naamini atalipa kisasi kwa niaba yangu. Mimi sitalipa kisasi chochote. Sijui mkango. Mimi naona kila tu nikiingia najaribu kuongea.
Na visasi viko vingi tu. Visasi viko vingi tu.
Ndio.
Kuna kisasi ambacho mtu anaweza kaokoka kama cha Stefano.
Kama cha Stefano, Paulo anamuua Stefano, wanampiga na mawe, anasikia vizuri, Anaona vema, anawashikilia na nguo wanaompiga.
Anaona vema. Na nguo. Yeah.
Baadaye Mungu akasema, haya umesikia vizuri na kuokoa wewe, na wewe uje upigwe na mawe kwa sura kama hii, Uje ukatwe kichwa, ndio uje ujue uliokuwa unamfanyia yule mtu.
Wewe mwenyewe. Na alipigwa. Kwa kuna kisasi Yeah.
yalikuwa mabaya. Kuna visasi vya aina mbili.
Vya kuokolewa. Vipo hivi, Vya kupigwa
Viko. Na Mungu alipe chochote. Alipe chochote.
Na tungependa zaidi Mungu angekuokoa ili upitie changamoto.
Ili uje uyaonje haya.
Yeah, kama
Uokoke vya ukweli, sio hao matapeli tapeli waliomo barabarani huko.
Hapana. Sio ukahubiri.
Nasema wachungaji wanahubiri injili hawana shida. Nani anahubiri injili? Vigeugeu. Injili ni kukemea uovu wa watu na kuwaonyesha madhara na ubaya wa kumuumiza mtu mwingine. Kamkemee mtu mimi nimekemea padogo tu, padogo tu. Umeona hatua zilizochukulia ti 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 ti, hujakaa sawa, mtoto huyo kapotea. Unahubiri injili. Nani alihubiri injili alikuwa salama? Mwaka gani? Wakati gani? Injili imeshasemwa. Maandiko yameshasemwa. Watawaua kwa ajili ya jina langu. Watawachukia watu wote kwa ajili ya jina langu.
Yeah.
Yesu alisema injili gani mtakayohubiri upendwe na watu? Injili za kudanganya watu, za kusifia watu uongo. Nimemaliza. Unasema sana, unaongea sana. Naongea muje mpate mambo mengi ya kuandika. Katika mengi hayo nayoandika utapata ufahamu mwingi. Naongea muje mpate mambo mengi ambayo yatakamilisha story ya Mbarikiwa alikuwa nani, alifanya nini, aliishije. Hii ni sauti ya mtu.
Aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayepigwa, atakayeuawa, atakayefiwa tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.